Haribia watu wangapi huko nje maisha? Eh?
Si utulie nikushow.
Hello guys, Murang'a, na nikitaka nisikie wanataka tu.
Hey, huyu umekuja nini?
Goja, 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 goja.
Umekuja nini wewe?
Shida ni nini? Hello guys, welcome back again. Tuko hapa manze tume
Okay, Baba Lea, nikiangalia Samson kuna venye anajidefend. Na yeye anasema like Lea sijui nini. Na umesema Lea maybe hata ako karibu kutoka shule, ni kweli?
Hii ndio masaa yake. Sioni kama ako mbali. Sioni kama ako mbali.
Acha tu hope atatupata tu hapa, akitukosa pia tuchoke kukuja huku.
Baba Lea, lakini
Okay. Wacha tungojee Lea.
Ndio director. Yeah.
Unafanya huku tena?
Hii. Lea, habari yako?
Mzuri, ni unafanya nini huku?
Nimekuja kukusaidia.
unauliza nani?
Unisaidia aje? Si ilishanga.
Hata anauliza nani? Kwani huku ni kwake?
Mama si alikuwa huku last, amekuja tena kufanya nini huku?
Mimi ndo nimemuita,
Lea, nimekuja kukusaidia tafadhali.
Devi, umekuja tena kufanya nini huku?
mimi ndo nimemwalika.
Alafu tena
Mbona udema
Baba Mark,
huyu ni
kuniambia wewe ni mwanafunzi?
angalia.
nani?
We.
Mbona udema kuniambia mbona kuniambia wewe ni mwanafunzi?
Huyu na yeye ni nani? Umetoa wapi huyu na yeye?
We, hebu nataka mkae kwa hii boma mkijua kuna mwenye hii boma.
Sasa unaniweka kwa shida gani?
We kijana kaa chini.
Hizi ni shida gani unaniweka? Hizi
Unasimama.
Shida gani?
ni shida gani unaniweka? Mbona kuniambia wewe ni student?
Shida gani? Sikukwambia, si nilikwambia na ukasema haina shida eh, dad.
Lea, nyamaza. Kama unaniheshimu nyamaza. We kijana, kijana. Unajua nimekuwa nikikusoma. Nimesema mara mingi hauna heshima. Unajua hapa si kwako uanze kuongea venye unataka.
Ni kweli ni sawa.
We nyamaza. Nani amekwambia uongee? Wewe unajua kenye imetuweka hapa?
Kilea.
Ni kweli Lea, tafadhali mimi nimekuja kukusaidia.
Mama.
Ina hide anyway.
Uko na ball na hadi huwezi. Nakuja kusikilia hapa ball hapa.
Basi ni yako.
Mbona hujawahi niambia?
Si nilikuwa nimekwambia mara
Mama.
Lea, tulia, tulia, tulia tafadhali.
ngapi? Kwani sasa we.
Naomba tu tulie. Naomba tu tulie. Unaweza keti chini Lea tafadhali. Na uweke vitabu kwanza.
Hao tushindange huku kwetu kila time.
Sasa hizi ni shida gani hizi ni shida gani unaniweka?
Akilea.
Nashindanga huku kila siku unakuja unakuja. Ai ah.
Hutaki nikusaidie Lea? Ina hide anyway.
Ulinisaidia last time, sasa unakuja tena.
Lea, mi nataka tutatue hii maneno. Unamjua baba yako vizuri sana? Unamjua baba? Eh? Na venye atakugonga hata hiyo mimba sijui kama itakuwa uhai.
Si ndio, na ndio maana
Hebu kwanza tatua maneno na huyu kijana yako.
Lea, kwanza weka vitabu tafadhali.
Hizi ni shida gani unaniweka?
Mumejieka
Nasikia vile ananitusi.
Acha akuje tuongee maneno kwa njia ya uzima. Lea, naona unaniquestion sana na shida kwenu. Wakati nilikuwa hapa, ni wewe ulinipea kibarua. Ile kibarua ukanipea ukaniambia nikusaidie kwa sababu hutaki kushida ukitusiwa na your mom na hutaki pia kuaibika kwa hii dunia, si ni kweli? Na mimi nimekuwa nikikusaidia. Kwani hauoni usaidizi wangu?
nimeiona, lakini si mimi sikuwa nadhani utakuja hivi haraka.
Okay. Hata mimi sikuwa nadhani nitakuja kwa uharaka.
Alikuwa anataka akuje ukizaa zaa ama? Eh.
So mimi Lea, venye uliweza kunipea namba ya Samson, tulienda tukaongea na yeye. Mimi nikamupea kahit ya venye ilikuwa inaendelea. Yeye alistuka sana. Akaniambia lazima nikuje na yeye huku ajue hiyo mambo. Na ndio maana tuko na yeye hapa. Kwa sababu Lea, naomba tu utulie na ningeomba tu usonge hii video tuweze kuonekana sisi wote venye tunafanya tafadhali. Yeah, si ndio? Okay. Lea, Samson tuko na yeye hapa. Wazazi wamemuona na wewe ulituthibitishia kwamba tukiwa na mamako, ila babako hakuwa hiyo time, ni kweli? Na ukatuambia Samson tumtafute akuje aongee ukweli. Ni ukweli?
Ukweli.
History yote penye imefikia Samson ndiye huyo. Na Samson nataka akuongeleshe na wewe umjibu.
Mbona kuniambia wewe ni mwanafunzi? Alafu nakuja kusikilia ati uko na ball hapa kwa wazazi wako. Kwa nini?
Juu hatujai kuwa na serious talk na nilikuwa nimekuambia kuna kitu emergency nataka kukuambia. Si nilikuambianga hivyo?
Sasa ulipea ujamaa namba anitafute. Kuliko wewe mwenyewe ungenipigia kwanza uniambie. Na kila mara tulikuwa na wewe, wewe unajua tu venye kulikuwa kunaenda. Lazima tungejiprotect. Sasa hii historia ya mimba sijui nini, alafu nakuja kusikilia hapa mbele ya mapero ile tishangwe.
Lakini nikuulize Sam, mbona hukuwahi niuliza? Na tumekuwa na wewe for how long?
Wewe ndio unafaa uniambie, unaona? Mimi najua nakuanga job, tunapatananga na wewe labda weekend weekend hivi. Sasa kukuwa na ball na kuja kusikilia hapa. Kitu ya kwanza ungejua uniambie kwanza. Ndio nijue ni aje nitafanya. Alafu nashangaa uko na ball aje na tulikuwa tukijiprotect. Wewe unajua vizuri. Si unajua hivyo?
Acha uongo.
Uongo.
Yeah. Hujai tumia protection. Hiyo unadanganya.
Sasa mtoto mdogo wa shule, ni mtoto wa shule kwanza, alafu nakuja kudanganya hapa mbele ya watu mbele ya wazazi wako.
Kwani mimi nadanganya? Mimi ndo nasema ukweli, hatujaitumia. Mbona unakuja unataka nini? Hatujaitumia protection. Mimi ndo nasema ukweli.
Hata hii mambo imeanza kunisinya. Mambo imeanza kunisinya sasa. Sijui nitasema nini hata. Juu hata kama yenyewe ni wewe bro, nimekuja kusikilia hapa tu huyu dem ni mtoto wa shule alafu ako na tooth. Sasa nitafanya aje?
Okay, Lea, tuthibitishie ya kwamba Samson ndiye mwenye mimba kiaje.
Juu for the last time tulikuanga na yeye na tukutumianga protection anyhow.
Mbona unadanganya?
Ni ukweli.
Unanijua mimi ni mtu mzima. Unaona? Na mimi sikuwa najua kwanza, mimi nadhani uko 18 plus, alafu cheki uko chuo. Sasa nashindwa niseme nini?
Sana, tutaongoja mpaka hiyo mabishano yote.
Toka hapo.
Tumekuja hapa kutatua maneno ama tumekuja mbishane mbele yetu?
Si kubishana. Unajua kitu ya kwanza, huyu anadanganya. Mimi ni mtu mzima. Unaona, na yeye ni mtoto wa shule na bado anadanganya. Yeye ndio kitu inanisinya. Sasa kama ako na mimba mimi nimejulia hapa sasa sijui. Sijui hata niseme nini. Juu nimejulia hapa. Kama ingekuwa ako na mimba na ni yangu, si angenipigia niambie? Mbona hakuniambia? Nakuja kusikia kutoka hapa kando. Hiyo ndio swali, mbona hakunieleza? Nakuja kusikia kutoka kwenu. Mbona hukuniambia? Hiyo ndio swali tu.
Tushaikuwa na serious talk na wewe. Kila time nikikupigia simu ulikuwa unasema ati uko busy, uko busy, uko busy.
Lea, mwambie venye uliniambia huyu kijana unamuogopa. Aliniambia vizuri sana, mama, huyo kijana namuogopa. Baba Mark, Baba Lea, mi sijai kuambia, lakini kuna ile tumeongea na Lea, ananiambia huyu kijana si mara ya kwanza, si mara ya pili.
Yes. Na nikuulize mama, nimesikia mara kadhaa ukitaja Mark. Unataja Mark mgani?
Ah, nilikuwa nasema kijana yetu mdogo.
Mko na kijana anaitwa Mark?
Unajua namuitanga, unajua kwa sisi tunaitanga baba kulingana na kijana, si tuko na yeye, si msichana.
Sio Mark mwenye alikuwa hapa?
Hapana, hapana. Tuko na kijana anaitwa Mark.
Okay, ni sawa basi. Okay, ni sawa. Ulikuwa unasema nini?
Nilikuwa namwambia aache kudanganya. Juu anaongea uongo tu. Na mbele ya wazazi wangu anafaa aseme ukweli. Juu pia mimi hata nikienda kumuuliza swali, ananiambia ngojea. Unaona, nikimpigia simu ananiambia ako busy, atapiga na hapigi. So mimi sijaipata chance poa ya kumwambia.
Sasa hapo sijui niseme nini juu hata leo nafuata sasa nafaa kuwa kazini. Kasi huyu jamaa amenitafuta nisingekuja hapa. Alafu nakuja kusikia ati uko na mimba.
Sasa ungejulia pia hata kaa juu hata sasa unasema uko busy, ningekwamilia wapi?
Sasa hapo hata sijui niseme nini. Kwanza nimesikia ukisema ati sijui nini, ati kuna sijui nani. Hata sijui niseme nini bro, hebu nisaidie, wewe ndio umenileta hapa.
Okay. Lea, ulisema mimba sio ya Samson, sio ya Mark, ni ya Samson.
Ati Mark. Tena kuna Mark. Unasikia sasa? Unasikia? Unasikia tena kuna Mark.
Okay bro.
Mwaka alikuwa beshte yangu.
Ati beshte yako. Alafu unataka kuniekelea mimba.
Ni yako.
Mimba yangu mimi.
Ni yako.
Wewe hujui kenye unasema.
Sijui kenye nasema.
Hujui kenye unasema. Hiyo mimba si yangu.
Ni yako. Ni yako.
Mark ametokea wapi tena?
Baba Lea ongea.
Ni yako. Maka alikuwa beshte yangu.
Beshte yako mgani?
Juu hata kama tunakuwa pamoja, mimba ni yako.
Unasikia kweli mambo?
Si mmesikia? Alafu mnaniekelea mnasema kwanza mara ya kwanza ulikuwa unakuja kuwa mjuu. Si kwa ubaya. Unasikia tena kuna Mark. Sasa mimi ningejuaje hapo hizo vitu zote?
Okay. Kinachofanyika mimi kawaida yangu, unajua sijui venye mlikuwa mkifanya for the last 9 8 months, eh? So lazima ningenyamaze nisikie venye mnaongea. So the more unaongea, the more anaongea, napata kujua kenye naweza ongelea. First, nataka niulize, who is Mark to you?
Mark alikuwa boyfriend yangu tuliachananga
Unasikia? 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 Sasa nitahakikisha aje hiyo mimba ni yangu?
Si wewe nakuongelesha. Wewe pia uko na boyfriend? Eh? Mimi nimekwambia unyamaze. Na ni kama hujui ile hasira niko nayo. Umesema Mark alikuwa boyfriend wako?
lakini
Mama Leah. Do you know about Mark? Unamjua?
Hey.
Okay, baba Leah, ni kama hii mambo ni kama hauyaelewi kamwe, kwa sababu najaribu uyaelewe, naona inakutupa nje. Samson, sijataja Mark ilete vita, kwa sababu pia umesikia kwa hii familia kuna Mark, lakini nataka Leah, kama hukuweza kuambia babako who is Mark, mwambie sahi.
Mark alikuwa msee tulikuwanga na yeye tukaachana. Venye nilijua.
Babako anajua msee ndo nani? Eh? Ama ilikuwa
Kumaanisha ulikuwa na mzee?
Hapana.
So, hebu tuambie ukweli. Juu haina haja tusumbuane na huyu na pengine si mwenye makosa.
Ni huyu mwenye mimba dada.
Ni huyu.
Ni huyu.
Sawa.
Swali lingine nataka niulize Mama Mark, kwa nini uliniambia baba Mark ako kazi na anajua hii story, kijua hajajua? Kwa sababu unaniweka kwa mataa yenye, kwa mwangaza yenye mimi sifahamu.
Hapana, kuna vile nilimtajia tukiongea sisi wawili, nikamwambia Leah ako na mimba. Nikamwambia na kuna kijana alikuja hapa anaitwa Mark. Na juu sijui kama alikuwa mlevi ama hakuelewa. Hakuelewa. Sasa mimi nitafanya.
Baba Mark, Baba Leah, ni kweli unafahamu hilo jambo? Alikwambia kitu kama hiyo?
Hiyo sikumbuki vizuri hiyo story. Kama aliniambia,
Baba Leah huwezi kumbuka. Huwezi kumbuka.
mi sikumbuki kama aliniambia hiyo mambo na mimba. Lakini ni juzi tu hapa, si unajua venye wanaongea ni kama kitu ulisikia uliniambia kitambo.
Hapana, haikuwa kitambo.
Lakini unasema hii ya jana ndio tukakaa na hii kikao ama?
Na si ndio nakwambia sasa nikakueleza.
Sasa si wewe unasema ni kama uliniambia kitambo. Okay, hiyo nayo kama ni hiyo ndio unasema ni sawa, nimeelewa.
Umeget?
Sasa si huyo kijana ndo alikuwa anaitwa Mark. Lakini si wetu. Ni huyo kijana mwenye sijui walikuwa wanapeana nini na yeye. Sasa akasema si mwenye mimba. Katuambia mwenye mimba anamjua vizuri sana. Ndio tukaomba kujua huyu kijana. Si unaelewa venye tunakaa haki. Sasa nikamwambia mimba sisi kulea itakuwa ngumu. Tunataka kujua mwenye mimba at least tuone kama ataishughulikia ama tutafanya aje. Akikosa pia hatuwezi tupa mtoto, hata wewe unaelewa. Itabidi tu tulee hiyo mimba, mtoto azaliwe. Lakini before that mimi nilikuwa nataka kujua kijana.
Sasa umemjua?
Sijamjua mimi, nimemjulia wapi haki? Tuko na nyinyi hapa, sasa ndo ameingia, nitamjua aje? Mimi ndo nasikia leo amekuja amesema walikuwa na yeye, mimi sijui hata mahali walikuwa.
Okay. Mi nimekusikia na kuna shida bado. Kijana anasema si yeye, Leah anasema ni yeye. So ukweli tutajua wapi? Tutajuaje ukweli?
Hiyo ndo nashangaa haki.
Kama si ukweli, nisingekupea namba yake na singekuambia umlete hapa kama ningekuwa nadanganya.
Ile kitu naona hii story penye itafikia. Leah anasema mimba ni ya Samson. Na kama kawaida Pia mama Leah unaweza tukonfirmia mtoto wote wa kike, either ni mwanamke, either ni msichana, ndio wanajuanga mtoto ni wa nani. Na kukikuwa na disagreement ni pale tunasemanga afadhali DNA. Lakini Leah ni mtoto wa shule, tutagoja DNA kweli?
Hiyo ndo nashindwa haki.
Samson, tutagoja DNA kweli?
Itabidi juu sasa nitajuaje ati hiyo mimba ni yangu, nasikia tena nakuja kusikia Mark sijui nani. Itabidi tungoje hiyo DNA. Unajua kitu ya kwanza ingekuwa mimi si mtu mbaya.
Okay. Nilikuwa nataka tu useme itabidi tugoje DNA. Na umesema itabidi tugoje DNA. Hiyo inamaanisha ulilala na mtoto wa shule na umeconfirm ya kwamba ulilala na mtoto wa shule, of which ni makosa. Kitu tunafanya ni kwa sababu tutashidia kitu moja hapa. Samson na yule Mark wanafaa wakuwe ndani wakigojea DNA.
Unajua kinachofanyika, huyu kijana sioni kama anaachiliwa. Juu sioni kama atakubali apatikane tena kulingana venye namuona. Unajua hata hapa amekaa tu, lakini kama ni kupenda kwake angeshaenda. So ningeonelea ya kwamba
Mimi naona tutaishi tu hii maswali maswali oh nini. Samson, mimi hii kesi ni kama inakuwa gumu kwangu. Sijui kama mnaona hivi. Na mimi penye itafikia, Leah anasema huyu, tena huyu anasema si yeye. Tena tukiita Mark hapa, yule kijana mwenye niliwapata naye kwa barabara, takuja aseme ni ya huyu.
Na mbona Leah akasema mimba si ya Mark, kuna mwenyewe mimba.
Na yeye sasa ndiye huyu anakataa kwa sababu anaona hakuna kitu sisi tutafanya maybe. Si ni kweli?
Sio hivyo. Sio hivyo. Unasikia kulikuwa na Mark. Sasa mko na uhakika gani nyinyi kuwa mimba ni yangu? Mimi ni mtu heshima. Unaona nimekuja hapa nimekuwa mpole.
Wewe ni umetukonfirmia ya kwamba ulilala na yeye. Mark alitukonfirmia ya kwamba hakulala na Leah. Tutasema mimba ni ya nani? Tuongee tu kweli.
Sini yako?
Mark alikuwa hapa na tukamfanya interview kama venye tumekufanya, na yeye ndiye alituambia ukweli hajawahi lala na Leah. Na Leah akatuambia ukweli hajawahi lala na Mark. Ni ukweli?
Ni kweli.
Mbona wewe saa hii unasema umelala na yeye ukatumia protection? Kama ni wewe utaamini nani?
Ni ngumu, lakini hata kama ni wewe mimi usikie tena kuna Mark. Alafu nimekuja kujulia tu hapa hapa ati yako na mimba. Sasa ningefanya nini zaidi hapo? Tena nasikia kuna Mark bado.
Ile kitu imefanya ukuje kujulia hapa.
Kijana naweza muuliza swali. Ndio mfanye hizo vitu zote na Leah. Mlikuwa tayari kulea mimba?
Ndio maana nimesema mimi tunajielewa na napenda kujikinga. Ndio maana nilihakikisha hiyo kila wakati hivyo. Hivyo vile nimesema. Na sikuwa naelewa kwanza ni mwanafunzi. Nilikuwa nadhani ni 18 plus. Sasa kila kitu nimekuja kujulia hapa. Hivyo tu.
sasa umesema we unaongelea mambo ya kujikinga, mlikuwa mnajikinga. Naye anasema mimba ni yako. Ilikuwaje? Alafu tena unatuambia unaona ni 18 plus. We ulipima mtu na macho, unapima mtoto wangu na macho na unaona miaka yake na umeanza shughuli zako.
Hapana, sio hivyo, lakini singeelewa, singejua kwa hiyo wakati. Singejua na singejua.
Juu kutaka kujua, juu ungetaka kujua.
Alikuuliza kama wewe ni wa shule?
Hapana.
Na wewe ulimwambia wewe ni wa shule?
Sikumwambia juu hata hatujai leta hizo conversation karibu. Yaani hatujaongea.
Mbona Leah hukumwambia wewe ni wa shule? Juu ulikuwa unataka mimba.
Hapana.
Na kujua unajua uko shule.
Yeah?
Unajua uko shule. Na unajua na struggle kukulipia fee.
Kweli.
Unajua? Sawa, tutapatana.
Leah, kuna kitu kingine ningetaka uambie babako ambayo tuliweza kuisikia ukitamka. Ulisema mama yako hajakuwa akikupea pesa za mahitaji yako, na ukatuambia kwamba ni huyo alikuwa anakupea pesa. Alikuwa anakupea pesa ngapi?
Alikuwa ananipea pesa zenye nataka kuanzia 1K, 2K, 3, 5
Kama ngapi? Per month ama per week?
per week.
Ulikuwa unazifanyia nini?
Ni ukweli?
Hata si hivyo.
Wacha kwanza tusikie, ni ukweli ulikuwa unampea pesa
Alikuwa anazifanyia nini?
Ni kweli. Nilikuwa na hapana, si ni kama tu lani mpenzi sasa akitaka kahitaji hivi.
kama bibi yako, si ndio?
Namrushia.
Ukimpea pesa alikuwa anakwambia ni za nini?
Kwa ananiambia kwa mimi najua tu ni mahitaji yake. Sasa juu mimi sikuwa najua bado ni mwanafunzi. Sasa mimi najua ni mahitaji yake. Hivyo tu.
Okay.
Hii kitu imagine, mimi Baba Mark sijui venye utadili na hao watu. Huyu kijana sijui kama tumpeleke akafungwa ama ni aje. Juu sasa amekataa kuongea ukweli. Hapa ni mbele ya wazazi, tungetatua hiyo maneno kutoka mwanzo, lakini mmeanza mabishano. Aki watoto, niambieni. Nitafanya nini? Mi mwenyewe mnaniletea matatizo hapa.
Okay, mimi kitu nitawaambia, umesema unaona ni kama unashindwa na hii maneno. Na kijana nikimwangalia, we ukai mtu mzuri. Na usiniambie hukujua ati mtoto wangu ni wa shule. Na wewe pia ukai, wewe pia ni muongo. Unaweza kaa na mtu umwambie ukweli na unaona tu venye wazazi wako wana struggle kukulipia fee. So I'll deal with you venye najua. Na wewe pia lazima sasa utajua kuna sheria Kenya hii. Juu siwezi kubali ulete hiyo mchezo kwa mtoto wangu mwenye nimestruggle na yeye mpaka akafika hapa.
Ama Baba Leah washikane waende.
We nyamaza, ulishashindwa kuongea. Si ulisema hujui venye itakuwa? Ama kuna kitu we nimekuwa nikiwaambia huyu ni kama kuna kitu anajua. We nyamaza.
Baba Leah sijui chochote.
Na unataka kusema chochote.
Ni vile tu ni mtoto wangu.
Hujui chochote na unataka kusema chochote.
Mtoto haezi potea. Mi nilikuwa nasema washikane instead ya kufungisha mtoto mwingine, waende pamoja, aachane na hiyo shule.
Lakini daddy simtetei, lakini hapo kwa kumfungisha angetaka tu tuone DNA. Alafu tena msimfungishe.
Sasa hiyo DNA ndio itarudisha time yangu na pesa yangu nimeweka kwako.
Sasa hapana.
Ama ukisema DNA unamaanisha nini kama sio kutest samples ya mtu?
Ndio anasema
Juu hiyo najua haiwezi leta pesa yangu yenye nimespend kwako na time.
ni kweli, lakini daddy tunaweza tu
So do you want to advise me? Unataka uni advise ni kusikize sasa?
hapana.
Mbona huku muadvise asikupee mimba? Mimi wacha tu najua venye nitajipanga na hiyo mambo yenu.
Sasa utajipanga aje?
Masaa yangu inasonga.
Utajipanga aje Baba Leah?
Wewe umeshindwa kujipanga.
Okay, John.
Ah, si tutatue hii maneno tukiwa hapa sisi wote.
Samson. Samson.
Yes.
Yaani kusema tu ukweli, unaruka Leah kwa sababu ya mimba.
Mimi sijaruka Leah.
Haumpendi.
Sio hivyo, lakini unaona
Wasema haumpendi.
kupenda nilikuwa nampenda, lakini
Saa hii unampenda?
sasa hata sijui vile na feel kwa sababu nimekuja kujua ako na mimba, nimekuja kujulia hapa ati ni mtoto wa shule, nimekuja tena kusikia sijui Mark. Sasa hapo ndazaje mpenda tena?
Sasa unaniruka juu ya ball.
Sasa iko hivi, mimi masaa yangu inaenda.
Kwa hivyo yetu ndo haiendi. Yetu ndo haiendi.
Nimejaribu kukua mpole, nimejaribu kuwasikiza, mimi mwenyewe
Unataka kutuhara sasa? Unataka kutuhara?
ndio nimejileta hapa. Sio nyinyi mmekuja kunitafuta. Ningekuwa mtu mbaya singekuja hapa na huyu. Si mwenyewe ndio nimekuja. Sasa itabidi hiyo DNA ngojee. Huyu anajua penye amenitoa Thika Road, hapo ndio mtanipata kwa kazi yangu. Sina kitu kingine ya kusema. Mkitaka kuenda kwa kunifungisha sijui nini, endeni.
Aja.
Juu nimejaribu kuwa mpole, nimeshindwa.
Sasa Leah, unaona kitu ulichagua?
Okay.
Unaona kitu ulichagua ukaniletea hapa? Sasa huyu ndiye amekuwa akikwambia akikudanganya na kupenda. Unasikia venye anaongea? Anaongea ni kama ako kwake.
Unaongea hivyo mbele ya wazazi wangu, lakini hata upei wazazi wangu heshima.
Kutoka niingia hapa nimekuwa na heshima sana. Nimekuwa na heshima sana kutoka niingia hapa.
Kwa sababu heshima inakuanga na mpaka, si ndio?
Niko na mpaka kwa sababu wewe umenificha kila kitu.
Heshima inakuanga na
Hizo story zote nimekuja kusikilia hapa. Unataka niseme nini?
si ndio nakuuliza, tushaikaa time tunapeana time tunaongea, nikikupigia tu simu hivi unaniambia juu uko busy, uko job, uko na customer unafanya. Umechoka, umelala, nitakwambia saa ngapi? Hata unanishautia.
Mambo nimekuja kujulia yote hapa. Sasa mimi sina say, venye nimesema ni hivyo. Nikitaka kuenda kunifungisha, unajua pa kunipata pale Thika Road. Bro, mimi nataka kwenda.
Baba Mark, Baba Mark.
Nataka kuniacha.
Huyu kijana tutamfanya aje?
Mimi sasa unajua pale pa kunipata?
Haya basi.
Nimeenda.
Bro, umeniacha?
Sasa Baba Mark, kwa nini unaachilia huyo kijana aende?
Lea, kwa nini unaangalia?
Sasa unataka we nishakwambia najua venye
We kijana! Sasa leo tutafanya nini? Angalia, mimi mmeniacha wapi?